To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. Senior Dave TV. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Unaona ujinga nimekwambia.
Sitaki ufala.
Kaya hapo.
Hata tungoje senior.
Usiniambie hutaki ufala, hiyo simu
Hata
Sawa.
yake.
tungoje senior.
Sawa.
Senior amesema anakuja.
Na nini hiyo unakula? Ona huyu mama ameanza kukula vitu anatoa vitu.
Hawa niondokee, wache ufala.
Unakula kikorora. Huyu mama hata una adabu.
Mind your business. Mind your business.
Tulia wewe, unajiamsha nini? Wewe.
So wewe ndani tena na knock.
Ona aka takainua.
Wewe ndani tena na knock mwakazi.
Nisimame hapa.
Tulie, tulie hapo.
Sawa.
Hello, nani?
Tulie hapo.
Hodi huku ni Daktari Baraka.
Yes. Doctor.
Ai doctor.
Ati nani?
Doctor.
Ai, rada safi,
Ah, wacha
Doctor.
rada safi.
kufungua wewe.
Doctor.
Usifungue.
Acha bado kupiga mbili.
Usifungue. Ah ah.
Mbili usikie fiti.
Usifungue.
Uchangamuke, uchangamuke.
Wewe, sitaki ujinga.
Doctor.
Wewe utulie.
Yeah, jambo jambo jambo.
Doctor umefika?
Daktari.
Doctor, ah, doctor.
Jambo.
Doctor. Doctor.
Wewe.
Hi doctor. Doctor umefika. Doctor.
Daktari, unaona huyu mama ana
Kwani
Doctor huyu.
adabu. Ni mama mkubwa hivi,
Ah, gaidi
Doctor huyu mama doctor.
hana hata adabu kwa society. Anarusha tute.
director.
Doctor ona.
Nimekuja hapa kwa sababu wakati niliomba nimeona kuna huzuni iko hapa kwa studio ya Senior Dave.
Doctor ona sumu. Sumu ya kumaliza senior, ya kumaliza senior.
Hebu ona vitu anakuja nazo huyu. Mama kiwili huyu.
Ya kumaliza senior.
Na utulie, tulia.
Si mara moja wamemwekea, si mara moja.
Achana.
We gaidi nyama. Tulia, we gaidi, we gaidi. Mfidhuli wewe.
Na ukuwe na heshima.
saa hii si vile mlikuwa mnanitesa.
Ukuwe na heshima mama kiwili.
Nyamaza. Nyamaza katika jina la Yesu, nyamaza. Director Tycoon, tafadhali kaa chini. Tafadhali.
Siwezi kaa hapa, acha nikae huko kwa kamera. Juu mama huyu kwanza huyu. Acha bombo plat. We.
Doctor unaona? Doctor iko Yesu yake iko nayo.
Si ndio hii hapa.
Doctor acha uone.
Yaani wewe hujai badilika. Bado unataka kupatia watu sumu.
Doctor. Ona. Ati make sure umepea hizo dawa Senior Dave. Na make sure umemwekea.
Bado unaandama Senior Dave. Director Ironga.
Doctor umefanya vizuri kufika. Hata sijui ni senior amekwambia nimetoka kupigia senior sasa. Sijui kama senior ndo amekwambia ukuje.
Hapana, ni mimi nimejileta.
Na umejileta?
Senior hajanipigia, ni mimi nimejileta kwa sababu nimesikia kwa moyo wangu kuna uhasama inafanyika hapa.
Eh. Ami hata nikwambie tu kweli venye kumefanyika. Mimi nakumbuka mimi senior aliniambia nikuje kazi, si ndio? Mimi sasa nilikuja hapa hivi. Sasa mimi kukuja nikaambia Tycoon ndio tuna record. Acha nifanye video niambie senior asante kwa kunirudisha ka. Mimi hata sijamaliza kufanya video, huyu mama anatokea.
Kazi.
Mimi simjui.
Huyu ni gaidi. Huyu ile vitu wenye amefanyia watu.
Unaona?
Daktari hata unataka
Hata hamjui.
Unaona kwanza alafu hata sijakuonyesha za Charles wakiongea na OCPD.
OCPD kwanza, huyu kwanza hata nashindwa mbona amekaa juu.
Ona.
Mbona unafuka hapa chini wewe? Hata sijui unatuharibia hizo cushion.
Ona madam hizi text zote na wakiongea na OCPD.
Ana.
Ati ona vile amemsave ati babe.
Bwa.
Ati babe.
Huyu mtu anakula hadi makohozi. Wewe.
Salale kizaza.
Doctor ndo huyo. Doctor mimi sijui tufanye nini doctor.
Chiki huyu mzee unanipoint.
Ndio maana tulikuwa tumefunga hapa. Hatukuwa tunataka ati watu wakuje.
Eh.
Doctor, na kama nimekosea nisamehe.
Niko na bahati ndio hii.
Dokta huyu anafaa jikune mani. Ile amenifinya hapa hivi mazee, amenifanyia tabia zingine.
Tulieni, tulieni ndugu zangu. Tulieni ndugu zangu, tulieni. Tulieni.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, tulia.
Wewe tulia.
Naweza kugonga na hii kifuli mimi.
Hapana wewe tulia, tulia, tulia mpizi.
Hapana, hapana, tusimuumize, tusimuumize.
Enda huko kwa kamera, enda huko kwa kamera. Mpizi wacha mambo. Enda kwa doctor amekuja.
Ana vile kanajifanya na vile kameona dokta.
Mpizi achana na yeye.
Vile nilikuwa nimekaunda.
Wewe bado unaongea vibaya. Unajua ni venye mimi siwezi kupiga kiboko. Haya, jambo la kwanza tukianza huu mfidhuli kama watu wanaweza kumbuka alikuwa ni mfidhuli. Si mnakumbuka? Ni unakumbuka huyu?
Mimi hata simjui doctor.
Wewe huwezi mjua.
Unataka kunijua
Mimi huyu mahali nilimtoa mahali alikuwa amejificha. Huyu ni bibi ya OCPD. OCPD mwenye anaandama your boss.
Mimi najua OCPD.
Unaona mwenye anaandama ya your boss Senior Dave? Ni huyu. Ni huyu.
Bibi yake.
Huyu ni bibi yake.
Na wamekuwa wakifanya ugaidi, ufidhuli, uhasama. Unaona bado uchawi bado inamsumbua sumbua kidogo, kwa sababu nilitoa kidogo nikabakisha kidogo ili aweze
Ai daktari, hebu ona huyu.
Wewe nakwambia nyamaza wewe mtoto.
kutupeleka mahali iko. We nyamaza wewe.
Daktari ona ako jaba, ametoa wapi jaba? Unaona mashetani?
Si ati nini, hata nyasi atakula tu saa hii.
Ametoa wapi jaba? Hebu cheki ako jaba, gai.
Ngojea. Tycoon, tafadhali, tafadhali, niwachie nifanye kazi yangu.
Eh, bana.
Tafadhali, Director Irungu, niwachie
Wewe enda kwa we.
Enda
nifanye kazi yangu.
Doctor, mimi fanya kazi
Wewe ni nani wewe?
hiyo ujinga.
yako.
She.
Director Irungu.
Ndio maana mimi nilikuwa nimepigia senior, nikamwambia at least mkuje na yeye.
Takugonga huyu akiwa hapa. Na
Usilete
Hapana, mimi hata sisi ni amenipigia.
unajiona sana.
Eh.
Mimi nimejileta kwa sababu nimeona kuna uhasama iko hapa.
Ah.
Na senior alikuwa amenitesa akaniambia vijana wangu ni kama wanaumia kidogo.
Mm. Mhm.
Nikamwambia nilikuwa nimeshapata hiyo ufumbuzi kwa ndoto.
Mhm.
Sasa hii si unaona hii uchawi yenye ilikuwa imekuja.
Mm.
Hii dawa ya kawaida ya kutibu pneumonia. Lakini sasa kwa nini inaletwa hivi? Kwa sababu ilienda kwa mchawi ikagangwa, ikawekewa poison.
Aha. Aha.
Na unakumbuka siku hizi hao watu wanataka kuwamaliza nyinyi wote.
Dada. Mhm.
Mimi nilikuwa nadhani tu tukianza, nilikuwa nadhani ni Senior Dave pekee. Lakini sasa nimeona ni nyinyi wote mnaandamwa
Lakini doctor, unajua mimi niko na swali doctor. Unajua mimi hata mimi sijui nini inaendelea. Mimi nilikuwa tuna record video, nishukuru senior kwa kunirudisha ka. Mimi hata sijui nini inaendelea, unaona?
kazi. Senior si alikusamehea? Si unakumbuka nilimsikia kusamehea?
Eh, nalinisamehea. Mimi sasa mimi kukuja hapa, huyu unaona huyu madam. Na mimi sitakudanganya, na mimi sitakudanganya doctor.
We jangili wewe.
Mimi huyu madam hawezi kuja hapa. Alafu kwanza nilisikia akiongea mambo ya Charles. Eh, kusikia akiongea mambo ya Charles nikakuwa interested. Unaona?
Hiyo ndio imenileta leo.
Ah.
Huyu bwana yake na kuna magaidi wawili.
Aha.
Kuna magaidi wawili wenye wanaitangwa kidnappers.
Aha, kidnappers.
Hao ndio waliweza kuenda kuchukua Officer Charles.
Aha.
Lakini usikuwa na tashwishi lolote. Pole pole tafadhali. Pole pole. Mimi nataka nifichulie kila mtu siri yenye iko.
Ongeeni mnanijua.
Wewe nyamaza wewe. Director Irungu, unajua nini? Hizi sumu yenye ulikuwa umewekewa?
Ah, si mimi nilikuwa nimewekewa ni huyu madam. Mimi hata isipokuwa tu ni tumesanitize simu mkuu. Hata nikwambie tu wenyewe Baraka doctor. Isipokuwa tu ni vile tu hata zile skills unaonanga tu hapa hapo unaona unaweza sanitize simu ya mtu. Kasi kusanitize simu yake mimi singejua. Mimi singejua ati huyu madam akona dawa.
Naona danganyana. Wewe unadanganya. Hata huyu mzee.
Nadanganya nini? Mimi kwanza wewe usiniongeleshe, wewe umenigonga wewe.
Eh, utadu.
Weka na
Doctor.
Kiburi kwa lilirudi.
Sasa niko season 2. Mtadu.
Umesikia kiburi yenye ako nayo?
anaongea vibaya tu kama hiyo.
Usimkaribie, usimkaribie. Huyu nilitoa ushirikina nikatoa 90%.
Uh-huh.
10% nilibakisha ili tuweze kupata marafiki wetu. Si unajua kuna marafiki wetu wako Mombasa na wametekwa nyara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huyu ndio tutatumia. Huyu ndio tutatumia.
Utatumia. Na unajua kuna kitu kingine?
Si unakumbuka Officer Charles alikuja tukaweza kuongea na tukakosana na akashindwa kuwamaliza.
Mm. Hata hiyo speaking of Officer Charles, hata hiyo simu yake mpenzi, hebu nipe hiyo simu. Hiyo simu wanaongelea kutoa Officer Charles kidney on the 25th.
Si simu yake nimekupea.
Simu yake ndio hii. Wanaongelea kumtoa kidney on the 25th. Haijalok bado. Ndio doctor ona.
Tulia hapa mfidhuli.
Doctor ona. Ona vile anaongea na hospitali.
Wewe. Kumbuka mimi ni nani? Kumbuka mimi ni nani? Hiyo ushirikina uko nayo. Sitaki kukutesa saa hii. Sitaki kukutesa saa hii. Lakini ukiamua ninaweza kutesa mpaka ushangae. Unakumbuka ulikuwa unalala kwa mbuzi zangu hapo nje ukikula nyasi. Juu ya huruma na kuja na kupatia chakula. Unakumbuka? Tafadhali, tafadhali. Kama mlikuwa mmepangia bado hawa watu wote wenye wanafanya kwa kampuni ya Senior Dave, mjue hamwezi. Haya, amka, amka, amka. Na utulie, amka na utulie. Director Irungu, nielezee.
Mi doctor.
Mi ndo nilikuwa nakwambia isipokuwa tu ni vile tu hizi skills tu unafanya kazi unapata tu skills kidogo. Mi singejua hiyo mambo. Hata
Dokta, ningeomba usongee hivi ndio watu waone huyu mfitini.
Oh, okay. Oh, pole pole. Oh.
Ona vitu anafanya na kijinga. Ni hapo sawa.
Naweza kuomba dakika moja eh? Hizi hata uzishike tena. Hizi wacha niziweke hapa.
Hata zichukua, unajua naweza meza ajiue. Ati ndo tusiendelee na kazi.
Hawezi meza jiwe. Hizi naziweka hapa, naziweka chini ya Biblia kwa sababu neno la Mungu ndio la kwanza. Hii ushirikina yote tumeweka chini ya neno la Mungu. Nakwambia hivi tafadhali eh? Nataka unipatie fursa dakika kama 5 niongee kidogo eh?
Ongea, ongea doctor.
Director Irungu eh?
Ongea doctor.
Tafadhali kaa chini eh?
Acha nikae chini.
Director Irungu,
Mi doctor, acha before uanze kuongea. Mi doctor, asante sana. Mi kama si wewe singekuwa hapa.
nakwambianga sifa ni ya Mwenyezi Mungu eh? Mimi nafanya kenye Mwenyezi Mungu ameniambia. So sifa sio yangu, sifa ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Mi kipawa yenye nilipewa si kipawa yenye mapasta wengi walipewa. Kuna pasta anaweza hubiri, anaomba mtu anaokoka. Anaomba mtu anakuwa inspired. Anaomba mtu anafanya nini? Mimi kazi yangu inakuanga ni kutoa ushirikina, uhasama, ugaidi, ufidhuli, hii yote yenye inaweza kuwa inaandama mtu eh? Hiyo yote ndio natoanga. Umenielewa eh? Haya. Huyu mfidhuli eh? Kama unaweza mkumbuka eh?
Mimi simjui doctor.
Mimi namjua, nishaimuleta hapa akikula nyasi. Na hiyo siku ni Mungu alikuwa ameniambia enda kwa studio ya Senior Dave eh? Upate Senior Dave ako hapo na ukuje na huyu mfidhuli mwenye anajaribu kumwangamizia maisha yake. Niliweza kukuja hapa yeye akikula nyasi.
Vile mimi nilikula nyasi kule.
Hata wewe unakumbuka ulikuwa unakula nyasi.
Hata mimi nilikula.
Lakini unaona yako eh? Wewe ukikula nyasi eh? Kwa sababu wewe ushirikina ilikuwa imekuingia. Huyu alienda kutafuta, wewe ulikuwa umewekewa. Unaona hiyo tofauti? Unaona hiyo tofauti? Wewe si tulikupata huko kwa kichaka ukikula manyasi nini? Nikakutoa nikakwambia njoo ndugu yangu, njoo, njoo. Sema ukweli. Ukaweza kusema ukweli. Ukaweza kusema ulikuwa umepanga njama, ulipwa pesa ili uweze kumaliza Senior Dave, si ndio?
Ukweli, ukweli.
Na nikaweza kutoa hiyo ushirikina yako, si ndio? Haya, huyu hataki hata itolewe. Huyu ni yeye alienda kutafuta. Unaona wewe si wewe ukuenda kutafuta. Wewe ulirushiwa.
Na kutumiwa.
Ukatumiwa ili uweze kumaliza Senior Dave. Huyu alienda kutafuta wakiwa na bwana yake mwenye ni gaidi mkuu anaitwa OCPD. Na bado walikuwa wanafanya kazi na gaidi mwingine alikuwa anaitwa Master, lakini Master niliweza kumuokoa. Kwanza tupige makofi eh.
Master, na master kwanza ni ndugu yangu sana.
Master hata amekuwa kilala kwangu kwa sababu nilimtoa hiyo uchawi yote yenye ilikuwa inamsumbua, na hata yeye ako na kipawa, unaelewa eh?
Tumekuwa na yeye good.
Sasa Director Irungu, naweza kuambia hivi eh?
Yes. Please, doctor, usiniite Director Irungu, just call me Irungu. Irungu is fine by me.
Nikuita Irungu? Haya, okay.
Yes, Irungu is fine. Yes.
Irungu.
Yes.
Sasa Irungu, unajua nini eh? Huyu ni bibi ya ule mahasama mkubwa sana hii Kenya. Na sio familia moja wanasumbua, na sio mbili. Ni familia 400.
400. You're talking about 400.
400. 400, yeah. Unajua venye wanasumbuanga?
400 families.
Zinalia machozi juu ya huyu na bwana yake. Na bado hata hapa kwa senior, bado hata hapa kwa senior, si unaona ni nyinyi mlikuwa mnakujiwa?
400.
Unadhani nini mlikuwa mnakujiwa? Si wewe ni kijana mdogo?
Sana.
Wewe walikuwa kuja wachukue your both kidneys na ziuzwe 500,000 500,000, hiyo ni 1 million. Wakujie ya Tycoon 500,000 500,000, wakujie ya 500 500, wakujie Nixon 500 500. Senior Dave hata yake haikuwa iuzwe. Senior Dave alikuwa tu auliwe.
Auliwe na ateswe, ateswe kabla auliwe. Kizaza salale.
It's so sad. It's so sad.
Sasa hapa
Mi hata kama nilikuwa na chuki, hata kama nilikuwa na chuki ama nilikuwa na ugomvi na senior, mi sikuwa nataka kumuua.
wewe ulikuwa tu unataka pesa. Mimi najua tu wewe.
Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana.
Mimi najua wewe ulikuwa unataka tu pesa.
Na kasi mimi nakwambia doctor, kasi hizo skills tu kidogo mtu anafanya kazi anapata, mimi singejua.
Usijali, usijali ndugu yangu eh.
Ni vile tu nilionyeshwa.
Kwa sababu mimi niliweza kukuombea. Kwa sababu ile wakati tulipata wa kichaka, niliongea na Senior Dave nikamwambia, unaona huyu? Huyu si alienda kutafuta. Huyu amekujiwa, akachanganywa na akaweza kuingia katika hiyo ushirikina. Lakini nilimwambia nitakutesa kidogo lakini sitakuua. Kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu anachukua moyo ya mtu.
Maisha.
Hiyo hapana.
Haijaisikikana.
Hiyo haijaisikikana. Mimi nitatesa mtu kidogo lakini sitamuua. Sitamuua. Hao wengine wanakuwa ni wafidhuli, wanaweza ua, wanaweza changanya mtu mpaka akose kujielewa. Mimi natesanga mtu kidogo na baada ya hapo namwambia, shika Biblia, piga magoti, kumbuka Mungu wako, kwa sababu Mungu halalangi.
Ni ukweli Mungu halali.
Si unaona, si mimi nilikuwa, si walikuwa wakumalizie, si Senior Dave hakuwa anataka kusikia maneno yako.
Walikuwa nimalize.
Hata ule director anaitwa Tycoon hakuwa anataka kusikiza maneno yako.
Imagine yeye alinileta kazi.
Walikuwa wanataka nikumalize, lakini mimi nikawaambia, mi kazi yangu si kuua mtu. Kazi yangu ni kuweza kujua mahali shida iko, niweze kupata hiyo ushirikina mahali iko, niweze kutoa.
Na doctor.
Na kama nikishatoa, kama mwenye nimeshatoa akikubali Mungu, akubali Yesu, akubali Roho Mtakatifu, anasamehewa dhambi zake zote, anaanza upya.
Doctor.
Na namwambianga nunua Biblia mpya, anza kutoka kitabu cha kwanza cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho Revelation. Usome yote kwa sababu Mungu amekuokoa. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa naweza kuambia kitu kingine.
Niambie.
Naona uko na hasira kidogo na uko na huzuni kidogo.
Niko na hasira.
Nataka unifafanulie kwa sababu ukiona mimi nimejileta hapa ni kwa sababu hii nyumba ya Senior Dave mimi niliombea na nikasema hakuna ugaidi uhasama yenye itakuja yenye itaweza. Hiyo haimaanishi ati hazitakuja. Zitakuja. Washirikina watakuja, wahasama watakuja, wagaidi watakuja, wafedhuli watakuja, washirikina watakuja, lakini hawataweza. Unanielewa? Haya. Irungu, naweza kuambia hivi Mara ya mwisho wewe kusoma Biblia ni lini? Sema ukweli. Usinidanganye kwa sababu ukinidanganya nitakufunza funzo, lakini nataka uniambie ukweli. Si nilikununulia Biblia na nikakwambia huku unaisoma na nikakwambia uanze kutoka kitabu cha kwanza Genesis.
Ulininunulia. Uliniambia.
Haya, niambie saa hii umefika wapi?
In fact, hata Biblia umesema ulininunulia Biblia. Funny thing, unajua kuna verse nilisoma yenye inakuwa ni John 14 verse 16. Yenye inasema aje? Na hiyo verse wakati ile nilikuwa nasoma ilinishika moyo. Na ilinishika ile wakati nilikuwa kwako, na in fact hiyo verse nimekuwa nikiibeba na uzito sana kwa moyo wangu. Unaona? Hiyo verse inasema aje? I am the way, the truth and the life.
Nobody will go to the Father unless through the Son.
Except through, exactly. Na hiyo verse unakumbuka tulisoma na wewe.
Pigia Yesu makofi.
Na hiyo verse na hiyo verse after mimi nilisoma, mimi hiyo verse nimekuwa nikiibeba na uzito sana.
Yesu, Yesu.
Unaona? Na after ile wakati nilisoma nikajua yenyewe Yesu ndo njia, Yesu ndo ukweli. Na hakuna, na Yesu ndo uhai.
Yesu ndio uhai.
Na hakuna venye utaenda kwa Mungu kama umjui.
Kama hujapitia kwa Yesu.
Na Pastor, thank you so much. Isipokuwa ni venye uliniambia sikuwa napigia tu magoti. Ningekupigia magoti.
Nilikwambia pana, nilikwambia magoti inapigiwa tu Mwenyezi Mungu.
Ningekupigia magoti. Yes.
Kwa sababu hii kipawa mimi niko nayo sio yangu, ni Mungu alinipatia. Si kuna mapasta wengi wanaweza ombea mtu lakini hawawezi toa ushirikina.
Yes.
Hata naweza kuambia hizi makanisa zimezunguka kote. Ushaiona pasta akienda kutoa ushirikina?
Joy.
Hawezi, kwa sababu hiyo sio kipawa chake. Kipawa chake ni kuimbia Mungu, kuomba Mungu, lakini yake hajapewa Kama yangu. Yangu ni ya kutoa ushirikina, kutoa uchawi, kufichua masiri zenye zimefichwa, hii ugaidi, watu wenye wanajaribu kukuandama wote. Mimi nikienda nipige magoti kwa mlima, nitolee Mungu dhabahu, anatoanga.
Thank you so much. Na Mungu akubariki. Sababu doctor, huyu madam tunamfanyia aje?
Goje, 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 eh? Usijali, usijali. Huyu mimi namjua. Mimi namjua ile ushikilia ako nayo na nitaweza kuitatua tu eh.
Ah, sawa.
Usikue leo ni siku mrefu.
Leo ni siku mrefu.
Leo ni siku mrefu. Na ukuwe tayari kuona na kuamini. Na mimi naambianga kila mtu, amini. Ukiwa na imani, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasemanga faith without work is dead.
Ni ukweli.
Kuwa na imani. Ukishakuwa na imani, Yesu Kristo anakufanyanga kila kitu yenye unataka. Na ndio ni kwa niaba ya Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Umenielewa? Tafadhali naweza kusihi ukae chini kidogo niweze kuongea na huyu gaidi.
Acha nikae tu chini. Fidhuli. Acha tumweke hii mic.
Huyu hata ni mshirikina.
Acha tumweke hii mic.
Ala, unajaribu kufanya nini?
Hakuna.
Wewe unajaribu kufanya nini?
Hakuna.
Hiyo atasikika. Doctor. Acha nikae chini.
Kaa chini, kaa chini tafadhali. Wewe bibi OCPD?
Yes.
Jambo.
Sijambo.
Umekuwa salama salmini?
Niko salama.
Kutoka nikuachilie bado fidhuli unaendeleza?
Kidogo kidogo tu.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through.